Bwana mzee wa Utopolo, inakuwaje?
Eh bwana, shwari kabisa ndugu yangu.
Goli 5 jumla goli 9.
Mwanangu, yani wewe acha tu. Yani pila unalopeleka huko kwenye mechi za kimataifa, kuna siku mtu anaweza singize timu uwanjani, ujue tishio huyo ujue. Unajua huko kwenye ligi huko huko kama nilivyokueleza sasa hivi kule kwenye ligi kuu kule pasha pasha. Ila huku kwenye klabu bingwa kama nilivyokueleza kwamba dhamira yetu sisi ni kwenda kuchukua klabu bingwa. Na kama unavyoona kweli cheche tu watu jamani, kwani nyinyi mnabisha au? Mechi mbili goli 9.
Wanasema timu mbovu.
Nani anasema timu mbovu? Huyu anasema timu mbovu ni tata sasa hivi. Tena sihitaji hata kujiandaa mimi. Mimi najua mwenye maneno atakuwa simbilisi tu. Hakuna mwenye maneno mengi. Mwenye maneno ya kusema timu mbovu nimepiga bomu chwali, huyu ni simbilisi. Sasa naombeni sasa kwa heshima na taadhima. Mimi wakati na safari zangu naelekea kule nani wa, naelekea Mbeya kule kwenda kumkabili yule timu kinachoning'inia kwenye ligi kuu kinaning'inia kama embe EF. Naomba wakati namsubiria sijui wale Waarabu au yule nani yule mwingine yule Sante Joseph. Naombeni sasa huyu simbilisi siku ya kesho nasikia anakuja kurukaruka hapa na vigoli vyake vya kupepea. Naombeni sasa huyu simbilisi kesho akishinda, mimi tayari nishapita hapa. Kwa hiyo namsubiria kati ya yule. Sasa naomba kafu kama kweli mimi nimemuonea, wanasema kitimu kibovu. Naomba sasa baada ya kukutana na wale Sante Joseph au yule mwingine, naomba hii mechi ambao tunakwenda kukutana, naomba nibadilishie wale wakutana wenyewe kwa wenyewe huko huko, alafu mimi tukutane na huyu simbilisi. Yani sihitaji hata kujiandaa mimi, yani hata kaniamsha mimi ghafla bin vu bwana, hey, mechi kesho klabu bingwa wewe na simbilisi, baba anakuja kumkanyaga hapa. Haja hata sasa hivi nimeonyesha shughuli mimi, kwa sababu ukiangalia hata misimu yote kwenye ligi kuu hajatoka. Sasa mpaka kwenye nusu finali ya FA hajatoka. Huyo bado anakataa nini? Kwa sababu kabla hajafika hiyo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10 tarehe 20 ngapi? Tarehe 23. Mimi naomba kwenye klabu bingwa tukutane naye afa aone shughuli zangu. Wewe goli 9, nani kafunga goli 9 mechi mbili? Nani aliofunga? Hakuna. Ukienda mpaka Ulaya huko kwenye klabu bingwa, hata kwenye ligi kuu aliofunga mechi mbili goli 9 hakuna. Nani? Zaidi ya Yanga tu. Nani aliondoka mipira ndani ya mechi mbili kaondoka na mipira ya kafu? Nani kaondoka kule Ulaya?
Hii ni ishara gani kwa Fiston Mayele?
Hii ni ishara kwamba kwenye klabu bingwa kule, yani ataenda kuiokota hii mipira, yani ataendelea kuikusanya, itakuwa ya kwake. Yani ishara ya kwamba kiatu cha dhahabu kule nani, maana mazamini sikwambia tunaenda kuchukua kombe la Golden Denifu kule kafu, klabu bingwa la kwetu. Kwa hiyo naona kiatu cha dhahabu kwa Mayele, naona kinamnukia chake kabisa. Nani anayebisha? Nani anayekataa? Haja nikatalie mimi kwa nini? Kwa eti Fiston Mayele. Hachukui kile, yani kiatu cha kwake. Unaona bana. Kwanza unavyochukua ile ni ishara tosha kabisa, unavyochukua ile mipira ya kafu ile ni ishara kabisa kwamba Yanga mwaka huu bingwa kwenye klabu bingwa. Nani anayebisha? Nani anayekataa? Yani mimi nimekwambia, na wataokota sana kwenye nyavu walichosemea Kongo, wanaokotaga wenyewe kwenye na wanayaokota. Nani anayefuata jamani? Aniletee hata sasa hivi.
Wanasema kipindi cha kwanza mnatepeta.
Ewa, unajua season, unajua hata mimi nyumbani kwangu pale kuna season part 1 na part 2. Season part 1 mimi siangaliagi, mimi naangaliaga season part 2. Season part 2 baba ina mangumi na makofi kama unavyoona. Ndani ya dakika 10 nimempiga goli ngapi? Goli 3. Unaona bana. Nimempiga zile goli 4 za juzi, alafu nikampa na moja la kumsukumia. Maana nakokwenda nimempa na nyongeza ile kwamba bwana mdogo, namba usafiri na hii moja. Kwa hiyo sasa hii wazungu wanasema game is over, akuja na mwingine. Nani anayefuata? Simbilisi mpaka sasa hivi. Yani kama bado anaongea, yani ni majeuri tu, lakini kwangu mimi hafui dafu simbilisi. Niletee mwingine mimi, nani anayefuata?
Kisinda ameruhusiwa lakini hatujamuona pale uwanjani leo.
Hiyo kwamba sasa piga mahesabu. Kama siku ya leo tunaona Aziz Ki mwenyewe katupia. Sasa kama Kisinda na leo angeingia, basi leo mipira ilikuwa inaondoka miwili. Sasa tumeona ni kocha Nabi akamwambia akiingia Kisinda, maana mipira miwili ya kafu itaondoka. Mwisho wa siku sasa kafu anaweza katufungia sisi Yanga. Unaona ba? Kwa hiyo tukaona Kisinda ngoja tumwache sasa, ngoja endelee kupasha pasha pasha. Najua Kisinda ataenda kukiwasha kule na wale wanaoning'inia embe EF. Baada ya hapo tunarudi huku sasa tunaangalia kwenye klabu bingwa. Nani kaingia kwenye chumba cha msela? Baada ya hapo naambia Kisinda sasa nenda kaonyesha che. Baba kuna mtu atakuja kukimbia mpaka kakatimu. Kuna kipindi kalikuwa kanaomba maji kanaita mma, yani kanaenda kuomba maji ya kunywa kanaita mma, maana kamepelekewa pila kifurufumbi akao hawaonani. Unaona ba? Natamani sema yani wakipata hata goli la offside, yani kila mchezaji wa Zalani na mgee 10,000 10,000, unaona wala yani wanabaki wanamwangalia Mayele jinsi Mayele anavyotetema na zile rasta. Mayele ni habari ya mjini, Mayele ni tishio bara la Afrika, bara la Ulaya lote.
Bwana, isikawa nguvu ya soda hii Yanga.
Mayele ni hatari. Hivyo ni nguvu ya soda. Unaona mimi mechi mbili goli 9 unasema nguvu ya soda. Sasa huyo anayesema nguvu ya soda ni nani kwanza aje nimuonyeshe kazi sasa hivi? Bwana, si unaona mimi hata kwenye ligi kuu ninavyopeleka moto.
Mechi ya kwanza kule nimeshinda 2-1, mechi ya pili nimeshinda 2-0. Nimekuja hapa nimemning'iniza na nani huyu Zahara goli 4. Amekuja huyu nani kitimu cha Mtibwa kile nimekigaragaza 3-0. Unaona jinsi gani nani anasema jamani, hivi huyo mtu kweli hivi unaweza kumpima kwanza feelings za head kweli zinafanya kazi kweli jamani eh? Nani anayesema nguvu ya soda jamani? Haya, anayesema nguvu ya soda mwambieni aje. Hata sasa hivi sihitaji hata maandalizi mimi. Yaani nipo zangu majoe pale nasikia ghafla bini bum bum bum. Kwanza huyu anayesema kwamba sisi tunaonea vibonde, mwambieni ule mshono ule tulomtundika ule tarehe 13, mwambieni bado hujashona. Kwa hiyo tunasubiri huu mshono kwanza upone. Baada ya hapo tunakuja kukutana mwezi wa 10 tarehe 23. Twende tukaufumue au tuendelee kuushona. Nani anayekuja mwingine? Nani anayekuja kwanza? Tumuonyeshe cheche sisi. Hizi ni acheche moto fire, tumewasha combat. Nani anayefuata kwenye klabu bingwa? Ubingwa wangu mpaka kafu wenyewe washasema kabisa. Huyu Mayele huyu sio mtu. Yaani yule Mayele peke yake ni sawasawa na kikosi kizima cha Simbilisi. Hiyo utake usitake, hiyo wewe ni mbishi. Tunaona hata yule nani wamepata kigoli cha offside, yule nani Mkude anakwambia gari imewaka. Mtu anaposema kwamba gari limewaka usimsifie, inatakiwa uende sehemu pale lilipowakia gari. Unaweza kukuta gari labda lilikuwa kwenye mteremko, umelipush kidogo limewaka. Sasa kama uamini, subiri tarehe 23 nakuja kumkanda hapa. Nataka nitangaze ubingwa mwaka huu. Nikihesabu point za EF, Azamu nani pamoja na huyu Simbilisi. Nani anaibisha aje sasa hivi nimuonyeshe kazi mimi jamani. Acha hizo.
Tunaenda kuchukua kombe kafu.
Yanga michezo miwili goli 9, Jarusi goli 1, Mayele goli 6 mechi 2. Nataka uniambie kile ambacho unakiona kwa Yanga yako kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika.
Hii Yanga kwanza naitabiria makubwa. Hii Yanga tayari Mwenyezi Mungu kashai bless. Yaani sasa hivi imekuja kuwa lidude likubwa Afrika sasa hivi. Kila timu inataka kukutana na Yanga sasa hivi iliko huko ambako iliko inawaza. Hii Yanga inakuwaje? Mechi mbili bila hata goli la offside inakuwaje? Tutawafungaje? Tutapataje hata goli? Kwa hiyo sasa hivi walikokwepo huko wote wana stress. Wanaliwaza lidude likubwa hilo ambalo halijulikani Tanzania, halijulikani duniani kote. Kwa hiyo sasa hivi kitu tunachotaka kukifanya sasa hivi, kila anayekuja anapigwa kama ngomba bu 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 pembeni. Akija mwingine anapigwa bu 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 pembeni, mpaka watuambie kwa nini muuza mkaa haogi mchana. Yaani kitu tunachotaka kukifanya sasa hivi sisi, mpaka watuambie kwa nini 13 sio namba. Tunatema kulia tunafikia kushoto. Ni mwendo wa kwenda kuchukua lile likombe ambalo wanaligombania wale wenzetu ambao tayari wameshafanikiwa. Umeona, kwa sababu ndoto za injinia ni kwenda kuchukua kombe ambalo halijawahi kuja Tanzania hii. Umeona? Na sisi kama mashabiki tunaungana, tunamuunga mkono injinia. Umeona, injinia halali hapati usingizi kwa ajili ya Yanga. Wewe shabiki, kwa nini upate usingizi? Kwa nini usinzie? Unapataje usingizi kwa Yanga hii? Lazima Yanga tuipambanie. Sawa? Yaani Yanga ukipambania ndio tunapata ubingwa. Yaani ubingwa tunaosubiri sasa hivi ni ubingwa wa ligi ya mabingwa duniani kote. Yaani sasa hivi hapa, yaani sasa hivi kitu ambacho tunakisubiria sasa hivi. Kwani kipindi ambacho tunacheza finali nyinyi mtakuwa mko wapi? Mko Tanzania mpo wapi? Maana tunataka tunacheza finali sasa hivi. Tutaenda kucheza finali na Al Ahly. Nyinyi mtakuwepo Tanzania au tutakuwepo wote Morocco? Morocco eh. Kwa hiyo sisi kipindi tunacheza kwenda kucheza finali kule Morocco, Al Ahly tunawapiga pale mbili kavu, ulimi huu kama socks ya refa. Kila mtu lazima apate habari. Sawa?
Ali. Kidogo kidogo. Ali, wanasema mmepiga bomu mochwari.
Nani anasema tumepiga bomu mochwari?
Wenzenu mmepiga bomu mochwari afu mnajisifu mmeua.
Kwa hiyo hata walivyopigwa mbili bomu mochwari au wao si waliwalaza mbili.
Goli 9.
Achana na tisa, hizo tisa nyingi. Ukitaka kujua tisa nyingi geuza kwa chapati. Yaani agiza chapati mbili na chai ndio ujue kama hizo goli tisa nyingi. Yaani leta chapati tisa na chai ndio utajua wingi wa hizo goli tisa. Hata wao wenyewe wadhaifu tushapiga goli mbili kavu. Mayele, Fiston Mayele, mguu wa kushoto ule kaingia kambani. Kwa hiyo tusemaje wadhaifu? Hata wao pia wadhaifu. Sisi sasa hivi tunataka wale ambao walikuwa wanaoonea wenzetu. Yaani wale watu ambao walikuwa wanaofunga goli 5-5 ndio tunataka sisi tupangiwe nao. Yaani sasa hivi nitakiwa Kola aje kusema kwamba bwana sisi tulikuwa tunaonewa na mtu fulani, mlete apango hapa. Nakuja na lopaso hapa. Hat-trick anapiga Mayele kama kawaida. Yaani mwendo ni hat-trick mpaka dunia sasa hivi ije kusimama ndii. Iseme kwamba hii Yanga imeshashindikana jamani, tuwape kombe lao waondoke.
Ali Yanga.
Naam.
Dakika ya kwanza mpaka dakika 45 mechi zote mbili hamjafunga goli. Wamba wakienda tu vyumba vya kubadilishia, wakirudi hapa. Kuna nini? Kuna nini?
Hakuna mteremko.
Hamwapulizii kidogo?
Subiri nikwambie kitu kimoja, subiri nikwambie kitu kimoja, acha kupotosha watu.
Hamwapulizii kwenye AC?
Acha kupotosha watu, wananchi huko hapo wamekaa wanasubiria hii Yanga. Siku zote unapocheza na mtoto mdogo lazima umbembeleze. Unapiga unarudisha nyumbani, anakuja amejisahau, mlango ameacha wazi. Kwa hiyo Nabi anachokifanya, yani Nabi anachokifanya acheza na akili za wale. Hata Makolo silikupo hivyo hivyo. Kipindi cha kwanza iliendaje? Si walikuwa wanaongoza wao 1-0. Kwa hiyo na wao wadhaifu, wao wabovu.
Kwa hiyo unapocheza na mtoto mdogo siku zote lazima umwache akupige kofi la mgongo, lazima umwache akupige kofi la wapi. Kwa hiyo hii yote kutafuta chansi, kwa sababu wale akina Aucho wanapocheza mpira, unajua mpira siku zote akili. Sawa. Kwa hiyo kama mpira akili, sio kwamba unacheza mpira tu moja kwa moja unaenda kufunga, lazima uwe na mipango. Sawa. Lazima uwe na mipango kwamba mimi nataka kwenda kushinda. Unapiga, unagongeana, unagongeana, unagongeana.
Bwana, pungueni, pungueni kidogo, pungueni. Watu wa usalama sema mpungue.
Mkishagongeana ndio unakuta tayari watu wameshaachia uwazi. Lazima mgongeane, lazima umbembeleze mtoto.
Lazima umbembeleze mtoto, lazima umbembeleze mtoto, lazima umbembeleze mtoto. Bwana Ali Yanga, asante sana.
Ah, tunashukuru.